Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewataka wamiliki wa vyombo vya habari wanaodaiwa ada ya uendeshaji redio na TV kumaliza madeni wanayodaiwa kabla ya Septemba 30 mwaka huu ili kuepukana na hatua za kufungiwa vyombo vyao. Katika kikao na wamiliki wa vyombo vya habari kilichofanyika jijini Mbeya, mkurugenzi wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesisitiza kuwa ifikapo Septemba 30 TCRA haitofumbia macho wadaiwa wake.
Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kweli hatuna budi kuwapongeza kwa kazi ambazo mnazifanya. Sisi tunaziona na watu wanaziona kwamba ni tofauti sana na zamani. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, huwezi ukafungua mtandao wote usikute habari zinazotoka huko. Kwa hiyo kwetu tunaona ni maendeleo na mafanikio makubwa. Nafikiri ni muhimu sana. Na umuhimu wake ni kuifanya linapofika. Ukiaccumulate inakuwa mzigo, na mzigo ukiwa mkubwa unabadilika kuwa lawama, na lawama ikizidi inazaa hasira. Sasa hasira ikisha komaa, dhambi tayari inaingia, kwa sababu utakayoyafanya sio yale yanayopaswa kufanyika. Sasa ni vema kucontain linapokuwa kwenye uwezo wako wa kulifanya. Sasa hilo lifikiri kabisa, ndio maana nikaja na mkurugenzi wa rasilimali. Vitabu vyake vinachafuka. Sasa vikichafuliwa na wadau watoa huduma wa nyanda za juu kusini, haileti picha nzuri sana, kwa sababu huwezi ukajua ni mgomo, huwezi ukajua watatufanya nini, yani huwezi ukajua kwamba sasa sisi ni watumishi, watatukamata sisi watumishi kweli? Hapana, kwa sababu hapa ni biashara, lakini tuna pia na sisi tuna wajibu wa kuwasilisha kwa waliotutuma kufanya kazi. Kwa hiyo tukafikiri ili tukumbushane, hali sio nzuri kwa wengine. Alafu sasa unajua kazi yetu ni rahisi, lakini inaumiza sana, kwamba ni kufungia kituo kama hakifanyi kazi, na kazi mojawapo ni kama haki comply na regulatory requirements. Mimi nirudie tu kwamba jamani, uzuri wetu kweli naweza kukufungia ukalipa baadaye nikakufungulia. Ni sawa tu na makanisani au misikitini. Unaweza ukatenda kosa, kitubu, unarudi kundini. Lakini sasa tusifike kwamba mpaka kwanza ufungiwe, mpaka ufanye nini. Kwa nini? Wakati umeanza we mwenyewe kwa raha zako biashara hiyo. Sasa mimi naendelea kwa upole kabisa. Tulikuwa hatupendi yani mwisho wa mwezi wa 9 kuwa na deni la yeyote yule. Na hii ni serious. Sasa useme umetufungia ndio tunaingia kwenye uchaguzi, basi nao utasikiliza za wengine. Na hii tunairudia seriously kwamba wewe kakope kafanye nini, lakini come 30th, tarehe 30 Septemba hatutaki kuwa na hii tena. That moment basi kama watu walikuwa wamejiandaa, basi kwenye uchaguzi utasikiliza redio za wengine au TV za wengine au blog za wengine. Sasa niliona hili tulitamke mbele zenu wote ili tusiingie kwenye kulaumiana, na sisi tunatekeleza wajibu wetu. Tunawapenda na tunapenda kazi zetu, lakini na nyie pia mnapenda biashara zenu. Sasa tuzifanye tu kwa utaratibu, kwa sababu hata kukiuka hii ni dhambi pia. Kwa hiyo wote ambao we are not shaming anybody, hatutamki majina kwa sababu mnajifahamu. Narudia tu tarehe 30 hatuhitaji kuona hizi namba. Tumeanza kwa wengine, lakini aliyefungiwa sio kwamba deni limefutika. Sisi tunaomba kulipwa kwa upole.
Mhandisi Kilaba pia amewataka wamiliki hao kuzingatia mahudhui yanayofaa kujenga jamii na sio kupotosha, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba.
Haya sio mapya, haya yote yanafahamika. Wote ni watu wazima, mnajua kabisa Watanzania. Umezaliwa wewe kwa maudhui hayo hayo uliokuwa nayo hayajabadilishwa bado. Kwa hiyo sisi hapa tunasisitiza tu kwa sababu yameandikwa kwenye makaratasi. Lakini tungeweza kuishi hata bila makaratasi, maudhui yakawa yale yale tuliyozaliwa nayo. Hatukuzaliwa kutukanana. Mimi sijazaliwa, na ukimtukana hata kama sio ndugu yako anakuchapa viboko enzi zile. Sasa yametoka wapi leo? Bahati nzuri tukawekewa kwenye makaratasi kwamba usifanye hivi, maudhui ya kawaida kabisa. Sasa tuyafate. Kwa hiyo mimi nawakumbusha, sio kwamba ni mageni, nawakumbusha kwamba kwa kweli ukiukwaji wa hayo haitakuwa salama sana, na kwa sababu haya ni ya kawaida ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo tuzingatie tu. Mimi lugha rahisi ni hiyo kwamba tuendelee kuzingatia. Mwenye blog zingatia nini kinachokipelekwa kwenye blog yako. Lakini tusaidiane. Ukiona mtu sasa anafanya hizi biashara hana leseni, si tusaidiane. Ndio maana hata polisi anakuambia amepata taarifa kwa Msamaria mwema, tuambie. Sasa ukimwacha ananyonya biashara yako. Kwa hiyo tuhabarishane kusudi tuwe na tasnia, tuwe na sekta ambayo iko well regulated, well disciplined, na nyie mtaenjoy biashara zenu kama ambavyo mlizianzisha na kwa madhumuni yale ambayo mlizianzisha. Kuelekea uchaguzi ni sawa na kulipia nilivyowaambia kuelekea uchaguzi. You will never cross kwenda kwenye uchaguzi kama una deni. Hata kama umeandaa mipango ya inayotakata, jiandae kweli kutazama kwa jirani, kwa chombo cha jirani. Kwa hiyo hilo mawili. Moja, hautaelekea kwenye uchaguzi kama unadaiwa. Pili, hautaelekea kwenye ujipange kuelekea kwenye uchaguzi kwa maudhui ambayo yanakubalika, sio ya kuleta taharuki, sio ya kuleta mtafaruku. Yaani haya tunayoongea sio mapya. Yaani kuna tofauti tu ya maudhui ya kawaida ambayo umezoea. Sasa haya yana special occasion, yako kwenye dirisha fulani ambalo lina speciality yake. Sasa hilo kwa sababu ya sensitivity tunatakiwa sisi ndio tulimanage vizuri. Tulimanage vizuri. Amani wanasema na tunasema ndio iliyotufikisha hapa. Vinginevyo tusingekaa hivi. Sasa tuendelee tu kukaa hivi, na kuendeleza haya yote ni sisi. Mambo yanakwenda vizuri tu, ya uchaguzi yatakuwa yanaenda vizuri tu, bila chuki zozote, bila vitu kuwekwa mtandaoni ambavyo hata wewe ukiambiwa hiki kwa akili yako mwenyewe, ndugu yangu, hiki ni sawa sawa, alafu nasema ni vijana wangu. Yaani kweli ukisema vijana wangu ndio si maana yake umewafundisha. Hawezi akawa vijana wako wakafanya wakatenda yale ambayo hujawaelekeza. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi tujilinde sana na maudhui yanayoleta taharuki, yanayoleta hamaki unnecessarily, lakini yanayodhalilisha watu bila sababu yoyote.
Kwa upande wao, wamiliki na wadau wa vyombo vya habari waliohudhuria mkutano huo wameiomba Wizara ya Habari pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kuangalia namna ya kuzisaidia redio na TV za mikoani hasa za wilaya katika suala la gharama za leseni.
Ukiangalia kwa upande wa wilayani na mikoani, wana changamoto kubwa zaidi za kuwapata wale wateja ambao wanaweza wakalipia, na wale wateja ndio wako Dar es Salaam, wako Dodoma, wako Mwanza. Ukimwangalia mtu wa Kyela, Laela, Nkasi huko au hapa Mbeya, huenda yule mwenye maamuzi hayupo na anatamani aweze kulisikia tangazo lake. Hamuoni kama kuna haja ya ninyi Mkaweza kuziruhusu hizi redio ambazo zina kibali cha wilaya ili ziweze kuruhusu maudhui yao yaweze kuingia kwenye stream ili kumwezesha yule mteja wake ambaye anafanya naye biashara aweze kufuatilia matangazo yake akiwa mbali, kwa sababu miongoni mwa vigezo vya mteja anahitaji kufahamu, je, uko online ili niweze kukufuatilia? Unamwambia sipo kwa sababu ya leseni yangu, lakini anakosa hela. Wakati huo huo, mwisho wa siku ninyi mnahitaji bado pesa yenu pia muweze kuipata.
Inawezekana kabisa kwa tulitegemea matangazo. Mtu anakuja anakuambia mimi tangazo nitakupa kwa mwezi 90,000, maana kwa siku 3,000. Utamtangazia 90,000 bado ukienda hakupi hela. Umetumia umeme, wafanyakazi wanalipwa nini? Kwa kazi kwa mikoa hii ambayo si ya kibiashara, redio zetu ni za kibiashara. Mimi ilinilazimu kufanya vipindi vya kwangu mimi redioni masaa 24, kwa sababu mtu anakuja anakuambia natangaza nataka 120,000 kwa mwezi. Unamtangazia miezi 6, unakwenda kudai, unamkuta alishafunga ofisi hayupo. TCRA inadaiwa, wafanyakazi wanadai, umeme unadai, nyumba nimepanga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa kuna mzigo ambao, kwa hiyo nilikuwa naiomba wizara ione namna ambavyo ya kuweza kuona kusaidia redio za mikoani hasa za wilayani gharama, kwa sababu leseni inafika milioni 7, gharama yote milioni 7, alafu na wa wilaya ya Dar es Salaam naye analipa milioni 7. Tangazo anapocheza mwimbo kwa mwezi 500,000 600,000. Mbeya nilikuwa naongea na mtu mmoja alikuwa anapiga simu hapa, anapewa nyimbo afanye promotion, anasema 80,000 30 kwa wiki.
Kuhusu vyombo vya nje kurusha maudhui yake kupitia vyombo vya ndani ya nchi, mkurugenzi wa leseni na ufuatiliaji John Dafa amesema kumefanyika maboresho ya kanuni ya kuwezesha matangazo hayo kuendelea kurushwa kama ambavyo anaeleza hapa.
Nikianza na ile kanuni ya maudhui ya televisheni na redio, yenyewe imebadilisha au imefanya marekebisho katika kifungu cha au kanuni ya 37. Kwenye ile kanuni limeingizwa takwa kuhusiana na hookup, yaani kujiunga na kituo kingine cha nje kwa ajili ya kuchukua matangazo yake. Kwa mfano umejiunga na BBC, umejiunga DW au Voice of America, zipo nyingi. Kwa hiyo limewekwa takwa kwamba tunafahamu kwamba vituo vingi vina mahusiano ya kimkataba au makubaliano na vituo vya nje ili kurusha matangazo yao aidha moja kwa moja au wakati mwingine kwa recorded. Sasa imetokea changamoto wakati mwingine kwa mtu ambaye tumempa leseni kama wewe unafuata sheria ambazo tumekupa leseni na kanuni na leseni yako masharti yake, lakini unapobeba maudhui ya mtu wa nje, wakati mwingine ile maudhui yanakiuka sheria, lakini wewe umeyabeba. Sasa na yule mtu wa nje, kwa mfano BBC yuko London kule Bush House anatangaza huko. Sasa wakati mwingine matangazo yale yanakiuka kanuni na taratibu. Sasa tukasema kwamba tuweke utaratibu ili kuboresha namna ya kuweza kupata hayo maudhui ya nje. Hatujakataza, kuyaboresha tu yaweze kusikika hapa, lakini pia yaendane na kanuni zetu. Sasa tukasema kwamba kwa mujibu wa kanuni ile ni kwamba ukitaka kuendelea kurusha matangazo kutoka nje na hata kwa ndani pia unaweza kufanya hookup, lakini unatakiwa upate ruhusa au kibali kutoka mamlaka ya mawasiliano. Na ruhusa yenyewe ni rahisi tu, ni kwamba wewe mkataba wako na unatakiwa uandike tu barua kwa mkurugenzi mkuu kwamba na uambatanishe na mkataba wako wa kuweza kurusha matangazo. Lakini labda niseme kitu kimoja. Katika ile mikataba yenu na mnaojiunga na vyombo vya nje tu, tumeweza kuona baadhi ya mikataba hiyo wamewekea masharti, sijui kama mlipata hata muda kuyaangalia vizuri. Kwa mfano, imekuja sharti kwamba utarusha Kama ni habari au ni kipindi, huruhusiwi kufanya chochote, huruhusiwi kuedit wala nini, yani kwamba ni ile wanasema garbage in garbage out, yani kitu kinachokuja wewe unakirusha. Sasa kwenye kanuni hii ikasema kama itatokea kwamba matangazo yale yanakiuka sheria zetu, yanakiuka kanuni, basi wewe ndio utakuwa na jukumu ya ile content ambayo umeibeba. Sawa jamani? Yaani wewe unayeyarusha ulia huku yale matangazo ukayaleta kwenye jamii ya Tanzania, kwenye public, wewe basi utawajibika kwa hayo matangazo. Hayo ndio mabadiliko makubwa kwenye ile kanuni. Lakini pia kuna badiliko lingine ambalo limeongezwa katika kanuni ile ya 37. Kuna kanuni ndogo ya 4 imeongezwa kuhusiana na vyombo vya nje au ya vyombo vya nje vinapokuja vinafanya labda mtaka kutembelea kituo chako, sawa, kwa masuala ya kiutangazaji, kwamba wanatakiwa wawe na waambatane na afisa wa serikali au afisa kutoka mamlaka ya mawasiliano.
Kikao cha wamiliki wa vyombo vya habari kimefanyika Agosti 25 jijini Mbeya, kikiwa na lengo la kuwakumbusha wamiliki hao kuzingatia na kufuata sheria za leseni walizopewa sambamba na maudhui wanayoyatoa kwa wafuatiliaji wake. Asante wewe ambaye unaendelea kusubscribe BETE TV kwa ajili ya kupata habari mbalimbali.